Kuelekea Oktoba 18, unadhani mna timu ambayo inaweza ikaleta upinzani na timu ya Simba?
Sasa why not? Golini una Metacha, unachagua una Metacha una Faruku. Sawa. Una Yasini Mustafa, umeelewa? Lakini huku pia unaweza ukamweka ngoja huku Yasini, hapa katikati unaweza ukamweka Lamine Moro. Sawa? Unaweza ukamweka na nimweke nani? Nimweke Bakari Nondo Mwamnyeto au nimweke Ninja? Nawekea Mwamnyeto kiboko yao, sawa? Lakini vile vile una namba 6, una namba 7, una namba 8. Nina mtu anaitwa Mukoko Tonombe, sawa? Huyo muulize Mkude kilichomkuta kwenye mechi ya AS Vita. Mkude aliambiwa ukabi, sio kwamba alikuwa akabi, alikuwa amezidiwa kila kitu. Yaani Mkude alichomzidi labda Tonombe ni umaskini tu. Umeelewa? Alikuwa kazidiwa kila kitu. Lakini huku winga ya huku winga ya kule. Umeelewa? Tuna Kisinda, alafu huku kuna mtoto anakuja, sitaki kumtaja sasa hivi. Tuvumilie kidogo. Sawa? Lakini kuna strikers namba 8 hapa tunachagua. Tuna mtu, tuna Faisal, si tuna Nianzima, tuna nani, yani hapa katikati tuko vizuri. Lakini mbele kule kuna wachezaji wawili wanatoka Hispania ambao hao ni kama surprise. Yaani sisi usajili si mwisho wa wachezaji 10 wa kigeni. Sisi tunasajili wachezaji 8 tu. Tumeambiwa sajilini mwisho 8 tu. Hapo hapo tuachieni nafasi 2. Sevilla ndo alichotuambia. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga. Hiyo Oktoba tarehe ngapi? 18. Kwa sababu tuna wachezaji wenye experience, wenye uwezo na kuna wachezaji wawili wanaongezeka kutoka Sevilla. Mimi nasema hiyo mechi tayari tunaongoza mpaka sasa. Tayari tunaongoza kwa sababu wao wameshaanza kuvurugana. Kwanza wana kesi ya Morrison haijaisha. Hapo hapo namsikia Manara naye anataka kuondoka. Yaani pale ndani panafukuta, yani hakujakaa sawa pale Simba. Na unajua kwa nini hapajakaa sawa? Kwa hiyo nimekujibu kwanza vizuri kwamba hiyo mechi tunashinda, haina shida. Lakini nikwambie kwa nini pale ndani hakuko sawa. Kwa sababu kuna mambo yanafanyika ya hovyo ambayo hayajawahi kutokea, ila watu wanaogopa kuyasema. Watu wa Simba wenyewe wanaogopa kuyasema, wanatuomba sisi tuwasemee. Sasa sisi tutasema tu kwa sababu tunataka mpira wetu uende katika mstari ulionyooka. Umeelewa? Kwa mfano issue ya logo. Hamna kitu ambacho kimewachefua mashabiki na wanachama wa Simba kama issue ya logo. Esther, katika vitu ambavyo vinaheshimiwa katika klabu yoyote, viko vitu havizidi vinne, umeelewa? Kwanza ni nembo ya hiyo klabu, lakini slogan ya hiyo klabu, sawa? Rangi wanaotumia hiyo klabu na jina. Hivi vitu huwezi ukabadili kiolela, huwezi hata siku moja. Lakini Simba wamebadili kiolela kabisa. Na wamebadili kwa sababu gani? Ile ni mali ya Simba, umeelewa? Sio mali ya Mo. Lakini wao wamebadili, ni kama wakina Moto wamekaa wamejiamulia, lazima waitakiwa waitishe mkutano mkuu, wajadili tunakwenda kubadilisha nembo ya klabu. Tunaenda kuondoa slogan, umeelewa? Sasa hivi wametoa slogan ya nguvu moja, kitu ambacho ile nguvu moja ilikuwa inawapa kweli nguvu ya kuingia uwanjani. Sasa hivi wamelegea. Sasa sisi tuwaiteje? Umeelewa? Lakini vile vile Esther, kuna kitu kinaitwa Registered Trustee of Simba Sports Club. Hawa ndio wenye mamlaka ya kubadili chochote cha Simba kinachowahusu, sio Mo Dewji, kwa sababu pale wametengeneza joint venture kwamba Simba Holding Company Limited lakini na Mohamed Dewji sijui Company Limited zinakuja kukutana ndo wanatengeneza hiyo kampuni moja. Mo Dewji anaitransform Simba taratibu, ila wana Simba kwa kuwa wamelala hawaoni. Sasa wanatuomba sisi tuwasemee kwa sababu wao hawana uwezo wa kusema. Ndio maana nakwambiaje, Mo Dewji anaibadilisha Simba taratibu. Ametoka kwenye kutoa mwenyekiti wa Simba, imekuja kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Umenielewa? Kwa maana hiyo Simba ni kampuni, si ndio? Na kama Simba kampuni, kampuni inaendeshwa kwa mfumo wa hisa. Serikali imesema ili uwe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lazima wewe ndio unaongoza kwenye hisa nyingi. Wenye hisa nyingi ni Simba, wana asilimia 51, Mo Dewji ana asilimia 49. Why yeye awe mwenyekiti? Tayari pale kashawabadilisha, umeelewa? Kaona itoshi, kachukua na nembo kawabadilishia. Sasa anaanza taratibu, mwisho nitakuja kuambia ipo siku itatoka Simba Sports Club itaitwa Mo Chungwa Sports Club. Nakwambia ipo siku utakuja kuniambia Jimmy ulisema inatoka kwenye umiliki wa Simba itakwenda. Na sasa hivi jezi yao ukiangalia kama matangazo la biashara, yani unakuta hapa si kuna Mo Chungwa, hapa kuna Mo Halisi, hapa kuna sabuni. Mimi mpaka mashabiki wa Simba naitaga, yani akipita mbele wewe sabuni njoo, sababu ukiangalia nyuma hapa imeandikwa sabuni, hapa kuna Mo Extra, yani imekuwa kama bango.
Yaani uwezo kujua hii ni jezi au ni bango la matangazo. Yaani imechafuka. Umeona? Sasa hayo ndio mabadiliko ambayo serikali haitaki. Hivi vilabu vya wanachama. Kwa nini we mtu mmoja unafanya mabadiliko pasipo kuwahusisha wenye klabu yao? Kwa hiyo wenyewe wamechukia, wanalalamika moyoni. Na ndio maana unaona sasa wale wenye mdomo mdomo wanawapiga chini. Na mimi ni muombe tu ndugu yangu. Mimi namheshimu sana Haji. Nimemsikia anataka kuondoka pale. Anataka kuondoka kwa mambo yanayoendelea ndani ya klabu, lakini kuna mengine yanamuhusu yeye, kuna mengine yanawahusu viongozi wa Simba.
Lakini kwa mujibu wake akasema anataka kuondoka kutokana na afya yake kutokuwa nzuri.
Wapi? Wapi? Haji mzima. Nani kasemaje na afya mbovu? Haji mzima, muongo. Anaondoka pale kwa sababu kwanza aliyekuwa anamweka pale Haji ni Senzo. Kumbuka kabla Senzo hajafika, Haji alitakiwa aondoke. Kama unakumbuka Gift Macha ndo alikuwa anatajwa anaenda kuwa afisa habari wa Simba. Senzo alivyofika akasema no. Katika vitu ambavyo Afrika tunajivunia ni mtaji wa mashabiki. Huyu mtu amepambana sana kuhakikisha kwamba Simba leo hii mashabiki wanaelewa kwa nini wanakwenda uwanjani, kwa sababu ya nguvu ya huyu mtu. Kwa nini mnataka kumtoa? Sasa huyu hataki kuondoka. Senzo alivyokuwa pale ndo na Haji naye kibarua chake kikarudi. Sasa Senzo kaondoka, wameona hii ndo nafasi yako kukupigania utoke. Kwa hiyo ndo maana wanamtimua hilo la kwanza. Lakini la pili, elimu. Wakati sisi akina Jimmy Kindoki tunakwenda shule kutafuta elimu ili baadaye ije tusaidie kutengeneza vyeti vyetu, yeye alikuwa anaamini mpira ni mdomo tu, apige kelele, na hii ndo madhara yake. Sasa leo anakuja kukumbuka shuka limekwisha, kumesha kucha. Umeelewa? Elimu. Wenzetu FIFA wana vigezo vyao na kanuni zao. Ili uwe afisa habari wa klabu unatakiwa uwe na elimu ya kiwango kipi. Umeelewa? Sasa leo hii mzee wangu kama yule akisema arudi shuleni, jamani, masiara, ataweza kufanya assignments yule? Ataweza kufanya test? Ataweza kweli kufanya UE? Kwa sasa hivi anaona kuliko haya yote afadhali mimi nikae pembeni taratibu nisingizie afya. Na afya ndio imekuwa kigezo cha wanamichezo wengi sana. Wakitaka kuondoka sema kwambia afya yangu hairidhishi, anakimbia, lakini sio kweli, sio afya. Ni elimu, lakini vile vile Senzo hayupo aliyokuwa anambeba pale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimwambie kama anataka kupiga tuition, kama anataka elimu aje. Mimi bahati nzuri nilishamalizaga hayo mapema na vyeti vizuri. Naweza nikamfundisha akawa yuko vizuri tu, alafu ataenda kwenye chuo chochote, atajisajili, wamsaidie angalau apate cheti. Kwa hiyo lakini kingine ni muombe kabla hajaondoka asubiri basi kesi yetu iishe. Sisi tuna kesi kule FIFA, tunapeleka kesi ya Morrison. Yeye anataka kukimbia wapi? Kwa sababu kila tukiangalia kwenye rada na yeye kama yumo. Umeelewa? Sasa anataka kukimbia wapi? Atulie kesi ishe ndo aondoke.
Hapo hapo kwenye kesi ya Morrison, mnadhani mashabiki na wanachama wa Yanga mtakuwa na imani na klabu yenu kutokana na mkataba ambao mlimpa Morrison wa miaka 2 kuonekana una mapungufu?
No, sikiliza. Mkataba kwanza nikwambie, unajua hii nchi yetu bana, nchi ya ajabu sana. Kesi ya Morrison watu hawataki kuielezea vizuri. Aliyeenda kushtaki ni Morrison, sio Yanga. Morrison ndo kenda kuishtaki Yanga TFF kwamba mimi sina mkataba na Yanga. Yanga wakaitwa waje kuthibitisha huyu mtu ana mkataba na nyinyi au hana. Yanga wamesema huyu mtu ana mkataba na sisi, mkataba wake upo miaka 2. Umeelewa? Wameenda mpaka kule, wamekuja kuthibitisha kweli, na kama ulimsikia mwenyekiti anakwambia kabisa tumegundua kwamba Morrison ana mkataba na Yanga, lakini mkataba wake una mapungufu. Kesi ya msingi ilikuwa anao mkataba au hana. Mpaka hapo Yanga ilikuwa imeshashinda. Sasa hayo mapungufu ndo angesema Morrison na Yanga, hebu kaeni mrekebishe haya mapungufu. Lakini wao wameamua kutumia ubabe kwamba bwana huyu mchezaji ataenda huku. Na mimi nikwambie Esther, sisi Yanga hatumhitaji Morrison. Wa nini? Wa nini? Kuna mtu anaitwa Carlos CARLINHO anakuja. Ni zaidi ya Morrison, Morrison 7 huyo Carlos CARLINHO anakuja pale. Umeelewa? Anapanda mpira, anauchezea mpira, na ukanyaga na ukalia, vyote anaweza kuvifanya. Carlos CARLINHO, shika hilo jina. Kwa hiyo sisi Morrison wa nini? Morrison ni mchezaji wa kawaida tu. Mimi kila siku watu nawaambia kama mnataka kucheza objective football, hamwezi kuwa na mchezaji kama Morrison eti kudandia mpira. Sisi washamba kudandia na mpira.
Tushazoea hivyo vitu, labda kwa wao Simba kama wanaona kitu cha maana, lakini kwetu sisi Morrison alikuwa hana umuhimu wowote, na ndio maana unaona alisimamishwa na klabu, akawa anapigwa faini yote hiyo. Tulikuwa tunatafuta mazingira tu aondoke. Sisi tulikuwa tunapigania heshima kwa sababu ana mkataba na sisi, tutaka tumuuzie huko. Tungempeleka hata Toto Africa ligi daraja ya kwanza akacheze huko, sio kwenda huko.
Jimmy, unadhani kuondoka kwa Haji kutashusha ile mashabiki labda kwenda uwanjani na maneno ya upande wa Yanga na wa Simba? Maana Haji amekuwa akinogesha sana.
Ya, kwanza mimi niseme wanasimba wengi wamekuwa wakienda uwanjani kwa sababu ya Haji Manara. Umeelewa eh? Haji akiwaaminisha wanakwenda. Kwa hiyo kama kweli Haji ataondoka, kwa upande wa Simba watasheki. Sasa mimi nashindwa kuelewa, maana sasa nitabaki peke yangu, itakuwa sina mpinzani. Umeelewa? Na mimi yule kidogo alikuwa nikiwapiga Simba anawafariji. Sasa hivi hakutakuwa na mtu wa kuwafariji. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa nakandamiza tu. Yaani napiga spana, piga spana, piga spana mpaka wanyoke. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Simba kwa kipindi hiki ambacho Haji anataka kuondoka, wanivumilie. Na mengi sana ya kuzungumza nao na vitu vya kufanya nao. Kwa hiyo watulie. Haji kama anaondoka ondoka, watajua wao. Wao si wamezoea kuaminishwa, hawaendi uwanjani mpaka mtu aseme. Sasa safari hii ndio atakoma. Hakuna mtu akunidhibiti mimi tena. Hakuna mtu akunidhibiti mimi tena. Na sasa hivi mdomo unawasha. Unajua ligi ndio inakuja, mdomo unawasha. Na wasubiri.
Cha kuambia wanachama na mashabiki wa Yanga pia katika msimu ujao.
Tumuunge mkono GSM, tuwaunge mkono viongozi kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kuna mambo mengi yanatengenezwa kwa lengo la kutuvuruga, lakini vile vile ni muombe Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla atupeleke sasa, umefika wakati atupeleke kwenye mabadiliko, a speed up reaction yake kuelekea kwenye mabadiliko, aitishe mkutano mkuu, twende sisi tukamalize hili zoezi, klabu yetu iendeshwe kwa mfumo wa hisa, umeelewa eh? Ili sasa hata Sevilla wale wakija, Senzo unajua kabisa ni CEO anatakiwa akae pale afanye shughuli zake, umeelewa? Kwa ile speed ya reaction yake kidogo iongezeke. Sisi nataka haya mabadiliko yaende faster faster. Kwa hiyo tuwaunge mkono GSM, tuwaunge mkono viongozi wetu, wana weledi wa kutosha. Yaani kama ingekuwa wana weledi basi hawa wachezaji wote walikuwa wanatajwa tajwa Instagram hao, tungeona washasajiliwa. Lakini sura tofauti. Alafu kila chuma kinachokuja unaambiwa huyu mchezaji. Kila chuma huyu mchezaji. Unajua nikwambie, mpira wetu umejazwa sana propaganda. Yaani Simba walivyokuwa wajinga. Mchezaji wakiwa wanamtaka wao, hawa wanageuka na kwambia huyu anatakiwa na Yanga. Alafu baadaye wakimsajili wakwambia Yanga imeshindwa. Yanga inaweza ikashindwa, imemnyofoa Senzo. Mtu mwenye akili kubwa imemnyofoa, itashindwa mchezaji yote? Na injinia bosi anakuambia kabisa hakuna mchezaji anayeweza kuikimbia Yanga kwa sababu pesa ipo. Na sisi tunachukua wachezaji ambao wanacheza timu za taifa. Hatuchukui chukui tu, lazima tuangalie timu ya taifa upo, ndio tunaleta. Sasa nakueleza hapa na watu wajue. Kashatua Tonombe, kashatua Kisinda, anakuja huyo Carlos CARLINHO, sawa? Tumeambiwa subirini, tuachieni nafasi mbili. Sevilla wameomba, tuachieni nafasi mbili, tunaletea mastreka wawili. Mimi nimemaliza.
Asante Jimmy, ilikuwa exclusive interview na Jimmy Kindoki. Kwa muda mrefu amekuwa kimya, leo umemsikia ametoa maneno yake hapo yote. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na chao.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka. Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.